Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hakika viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendelea kuonyesha hisia kali dhidi ya matukio ambayo yalitokea pale mahakamani Kisutu. GODBLESS Lema, mmoja ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katika ukurasa wake wa Instagram kaandika maneno haya na kuposti picha hizi. Mimi nanukuu maneno ya GODBLESS Lema, kaandika hivi: wanaofikiri nchi iko sawa ni wajinga kuliko ujinga. Kila mtu atafikiwa na wakati mgumu na mateso tena makubwa kuliko. Tunapaswa kujali kama taifa. Akaposti picha hizi hapo. Ameandika Soweto mwaka 1984, askari walikuwa pale nchini Afrika Kusini wakiwa na mambwa wakiweza kufanya mambo ambayo waliagizwa. Lakini pia na hapa ameandika chini Dar es Salaam mwaka 2025, ameweka pale askari wakiwa na mambwa pamoja na watu wakiwa wanakamatwa. Hayo ndiyo mambo ambayo GODBLESS Lema ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, akiweza kuzungumzia hali halisi ama scenario nzima ambavyo ilikuwa. Lema anaendelea kuipambania Chadema. Anasema ya kwamba nchi haiko na amani. Lema anasema ya kwamba kwa yule mtu ambaye anafikiria kwamba nchi iko salama, basi huyo mtu yeye ni mjinga, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea hayako sawa na kila mtu atafikiwa kwa wakati mgumu. Yani wakati mgumu utamfikia kila mtu, sio upande wao Chadema tu. Hayo ni maoni na mtazamo kwake GODBLESS Lema, huyu mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiweza kufunguka mambo mengi kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kinaitwa ni kwamba ni upinzani, kwa maana anaendelea kuweza kuzungumzia chama chake, lakini pia kuzungumzia hali halisi ambayo ipo katika upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Unahisi anachokizungumza GODBLESS Lema ni cha ukweli ama kina ukweli kiasi gani? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.